Kazi ya mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kufundisha kuhusu kazi ya mafuta. So uwe makini uandike, maana haya mafundisho ndiyo ambayo Mungu amenipa leo, na kwa kuwa leo niko na ibada ya anointing. Nilianza Tuesday, Roho akawa akatembea, na leo ndiyo naenda kufanya ya New Life Service. So katika kila ibada Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Kwanza mlango wa kwanza mstari wa 20 wa 33. Naye mfalme akamwambia, twaeni pamoja nanyi watumishi wa Bwana wenu, mkampandishe Suleiman mwanangu juu ya nyumbu wangu mimi, mkamteremshe mpaka Gihoni. Kisha Sadokia kuhani na Nathani nabii na wamtie mafuta huko awe mfalme juu ya Israeli. Kampigeni punda mkaseme, Mfalme Suleimani na aishi. Kisha pandeni juu nyuma yake, naye atakuwa ili aketi katika kiti changu cha enzi, kwa maana atakuwa mfalme badala yangu. Ndiye niliyemweka awamiliki Israeli na Yuda. Basi Benaya mwana wa Yehoyada akamjibu mfalme akamsema, Amina, Bwana Mungu na Bwana wangu mfalme na aseme hivyo hivyo, kama vile Bwana alivyokuwa pamoja na bwana wangu mfalme, kadhalika na awe pamoja na Suleimani, na kufanya kiti chake cha enzi kuwa kitukufu kuliko kiti cha enzi cha bwana wangu mfalme Daudi. Basi wakashuka Sadoki kuhani na Nathani nabii na Benaya mwana wa Yehoyada na Wakereti na Wapeleti wakampandisha Suleimani juu ya nyumbu wa mfalme Daudi, wakampeleka mpaka Gihoni. Na Sadoki kuhani akatwaa ile pembe ya mafuta katika hema, akamtia Suleimani mafuta, na wakampiga punda, na watu wote wakasema, Mfalme Suleimani aishi. Kisha watu wote wakapanda juu ya nyuma yake, watu wakapiga masomari, wakafurahi furaha kubwa mno, hata nchi ikapasuka kwa sauti zao. Basi Adonia na Wakeni wote waliokuwa pamoja naye wakasikia hayo walipokuwa wamekwisha kula. Naye Yoabu aliposikia sauti ya panda alisema, za nini kelele hizi za mji uliotaharuki? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naenda kufundisha kuhusu kazi ya mafuta. Maandiko ambayo tumesoma yameongea kuhusu watu watatu. Mtu mmoja Daudi ndiye alikuwa mfalme, na Daudi alikuwa amemiliki Israeli na Yuda. Biblia inasema akafika mahali pa kufanya handing over. Masaa ilipofika akifanya handing over, Mungu akampea mwanawe ambaye ndiye Suleiman, akamwambia Suleiman ndiye atakayekuwa mfalme. Wakati Mungu alimpatia Suleiman awe mfalme, akamwanenea, akampea sheria za kifalme, kila kitu, lakini akamwambia hivi, akaambia wafanyakazi wa Suleimani hivi, enda mchukue mwanangu Suleiman, chukua nyumbu, pandisha yeye, mpeleka yeye kwa nabii, peleka yeye kwa kuhani ambaye alikuwa anaitwa Sedekia. Wakapeleka kwa Sedekia. Wakati walifikisha yeye, nabii alikuwa pale, wakamfikisha Suleiman ili Suleiman atiwe mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ili Suleiman atiwe nini? Mafuta. Kitambo wafalme wote walikuwa wanatiwa mafuta, sio kama saa hii wanachakuliwa, wakiapishwa, wanamalizwa bila kutiwa mafuta. Ndiyo maana vita katika ufalme haviishi, maana wafalme walikataa kutiwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe. So Daudi akatumana mwanawe Suleiman aenda atiwe mafuta kwa nabii, kwa kuhani. Wakati mfalme kuhani aliona nyumbu zimekuja, punda zimekuja, ni nyingi, mfalme amekuja, akatoka nje, akachukua chupa ya mafuta akanointi Suleiman.